Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na tamko zito ambalo limeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ifahamike tumeweza kuishuhudia Simba iliweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji machachari kutokea katika nchi ya Serbia. Hapa tukienda kumwongelea Dejan Georgevic. Dejan Georgevic ni usajili mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha makali kwa wengi walivyozania. Ifahamike Simba tumeweza kushuhudia katika msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2022 2021, klabu ya soka ya Simba iliweza kustruggle ama kupata shida eneo la ushambuliaji, ambapo safu hiyo iliweza kusemekana kuwa ilikuwa butu. Sasa mara baada ya safu hiyo kuwa butu, Simba wakaweza kuingia sokoni na kumsajili Mserbia Dejan Georgevic kwa pendekezo la kocha mkuu Zoran Maki, na mara baada ya mchezaji huyu kusajiliwa mpaka sasa tunavyoongea, Dejan Georgevic amefanikiwa kucheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC na kufunga goli moja. Lakini katika michezo ya kirafiki ambayo Simba wameweza kucheza katika siku za karibuni hapa, michezo mitatu Simba waliweza kucheza dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani, dhidi ya Asante Kotoko ya nchini Ghana, bila kusahau Alta Sola kutokea Djibouti. Basi mchezaji Dejan Georgevic kwa mujibu wa mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba wameshindwa kuridhishwa na kiwango chake, kwa sababu watu wengi wameona mshambuliaji huyu hafikii hata nusu ya kiwango ambacho kiliweza kuonyeshwa na Meddie Kagere Terminator the Buffalo Striker, ambaye Simba waliweza kumwacha kwa mujibu wa kocha Zoran Maki. Sasa mara baada ya Simba kuto kuridhishwa na kiwango cha mchezaji huyu Dejan Georgevic, za ndani kabisa zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba kuanzia sasa huenda wakavunja mkataba na mchezaji huyu Dejan Georgevic, na za ndani kabisa mchezaji Cesar Manzoki ndiye anayetajwa kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya soka ya Dalian ya nchini kule China, ambapo amesajiliwa akitokea katika klabu ya soka ya Viper. Taarifa za ndani ni kwamba mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Dejan Georgevic katika dirisha dogo la usajili msimu huu wa mwaka 2022 2023 klabu ya soka ya Simba itakwenda kuachana na mshambuliaji huyu ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango safi, kwa sababu watu wengi walitumaini mara baada ya Simba kumwacha Meddie Kagere Terminator, bila kumsahau pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu katika eneo la ushambuliaji, basi Simba walitakiwa kumsajili mchezaji ambaye atakuwa na namba za kutisha, mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya magoli 20 katika msimu mmoja ndani ya ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa. Lakini kwa upande wa Dejan Georgevic, watu wengi wameshindwa kuridhishwa na kiwango chake. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya soka ya Simba umepanga kuachana na mshambuliaji huyu katika dirisha dogo la usajili, na mchezaji Cesar Manzoki ndiye anayetajwa kuja kurithi nafasi yake akitokea katika klabu ya soka ya Dalian ya nchini China. E bwana, nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako, taarifa za klabu ya soka ya Simba kuachana na Cesar Manzoki umezipokea vipi na nini haswa kifanyike ili Simba kuweza kurudi katika makali yake hususan katika eneo la ushambuliaji? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.